Mambo vipi Tanzania? Langu jina ni Limi na niko viwanja vya Benjamin Mkapa leo ambapo mchezo unapigwa hapa, mpira kati ya Simba Sports Club pamoja na Al Ahly ambao ni mgeni anakuja. Je, leo Al Ahly ataondoka hapa na ushindi ugenini au Simba atabaki kitunza heshima yake hapa? Nikumbushe tu jana Yanga Sports Club nao walipiga pale New Amani Zanzibar, pale uwanja wa New Amani, lakini wao walikopo na possibility zote, wangetoka sare, lakini pia hata wasingetoka sare bado wangefuzu hatua ya makundi mchuano wa mwaka huu ambayo ni CAF Champion League 2024 2025. Leo itakuwaje? Mimi nakukaribisha uwanja wa Benjamin Mkapa, wewe mwenyewe ukapata kujionea, sawa eh? Twende sawa na mashabiki wao wenye timu kabisa, wasemu watueleze vipi leo Simba atatunza heshima yake nyumbani?
Kuna wachezaji afu kuna mchezaji.
Mbona Chama mmesema mmempa thank you ajui, lakini mbona kule yanili alipoenda uhakika Chama?
Sasa kule sasa hivi sana anagombania namba. Yaani pale bila hivyo, bila kufanya kile alichokifanya jana, hana namba. Ndio maana akaamua kufanya vile, alifanya anakimbia spidi kibao, agombania namba. Hawezi kumweka Ziki nje.
Kwa leo unajiamini?
100%.
Lakini unajua huyu unakutana naye mara ngapi leo?
Hata kama iwe mara ya 10, mara ya kwanza napiga
Haijalishi.
Unapiga ngapi?
tatu.
3-0.
Tatu.
Mmeambizana wana Simba. Mbona kila mtu wa Simba nikimuuliza anasema leo 3-0. Mmejipangaje?
Ni tatu bila.
Kuna siri gani kwenye 3-0 leo?
Hata wewe Debora anamwachaje yule? Oteba anamwachaje yule kipa? Na pale yupo Spider, unamjua Spider? Spider Kamara.
Spider huyu wa kwenye movie au Spider gani?
Oh, wewe kwenye movie sasa, yule kwenye movie maambili yake.
Niambie.
Ndio nakwambia nisikilize mimi. Yaani kwenye movie maambili yake alikuwepo pale.
Lakini mtoto wa Jangwani jana umeona alichokifanya? Umeona alichokifanya Zanzibar lakini?
Yaani unacheza na timu haina hata on target hata moja, ni timu hiyo.
Wale watoto wamecheza na watoto.
Hiyo ni timu chafu.
Kwa hiyo unasema kwamba
Yaani kama yeye Yanga ajikuta yeye ni bingwa, aje huku tunapocheza sisi. So ile mwaka jana si mwaka gani amebeba hapa timu vya ajabu ajabu vile. Aje huku sasa hivi. Huku kuna timu za ajabu ajabu, aje sasa hivi huku.
Lakini ulikutana naye juzi kati ukapigwa 5.
Achaze tano, tano alinipiga tano, nilikuwa na yale maduka yale ambayo sasa hivi wanao wale. Sasa hivi nina wachezaji.
Sasa hivi una wachezaji. Umejipanga, kikosi kiko vizuri. Kiongozwa na Debora. Debora, tuombe tupe nje ya Debora nani?
Leonel Ateba Messi.
Messi wa Tanzania huyo.
Yupo pale mbele pale. Messi wa Bongo yupo pale.
Poa poa, umetisha.
Hapo.
Shukrani sana. Lakini wewe umekaa kimya bwana.
Familia hicho ndo mimi nimekiongea hicho.
Nidhamu ya uoga hii bwana. Alichokiongea ndio umekiongea hivi.
Ndo ningeongea na mimi.
Poa poa.
Hapa ni mwendo wa ubaya ubwela. Ndio itajulikana leo ubaya umwini?
Ubaya ubwela. Ubaya ubwela au ubaya usanda.
Ubaya ubwela. Ubaya a.
Namna hiyo kama ambavyo unaweza ukaona, ndio design hiyo. Mashabiki wa Simba wanaingia Simba Sports Club, wanasema wao leo bila 3-0 hawajaondoka. Bila 3-0 leo hakijafanyika kitu hapa. Na nataka nipige story. Mambo vipi?
Poa poa poa.
Fresh kabisa.
Fresh.
Umependeza bwana jezi yako, lakini hii sanda mtani anasema hii sanda inafanya nini hapa kwenye hii jezi?
Nashukuru Mungu. Sanda leo si hatuna mengi. Huwa tukifika hatua hii hatuna mengi.
Hivi unajua mgeni alivyo serious?
Atajua mwenyewe hapa atoki mtu.
Usiniambie.
Hapa leo atoki mtu.
Umejiandaaje lakini?
Si tupo wote hapa? Jibu talipata hapa leo.
Nitalipata. Sawa, shukran shukran. Pamoja sana namna hiyo. Kama unavyoweza ukaona hapa viwanja vya Benjamin Mkapa, rangi nyekundu ndo ambayo imetaradadi sana, lakini ubluu fulani na weupe ndo ambao umetaradadi wenye nembo fulani hivi ya sanda. Sasa mimi bado niko na shauku kubwa sana ya kufahamu leo watu wa Simba hapa, watoto wa Msimbazi, Msimbazi mwekundu leo wana jambo lao hapa. Nataka kuja nao story mbili tatu nipate kujua.